Hela uhakika, yani hela tunapata, niamini mimi, hapa hela tunapata na hela iko nje nje. Ndio tunavipeleka pale mahospitalini. Biashara unajua sasa hapo biashara inafanyikaje hapo? Yaani wewe ukishatuma hiyo 400,000, mimi hapa 400,000 na mwenzetu mwingine hapa kuna mdada yupo naye anatoa 400,000. Yaani uhakika kabisa hela tunapiga. Yaani si chini ya milioni 10 tunapata pale. Ndio. Uhakika yeye. Wewe nisikilize mimi. Wewe si unaniamini mimi? Uhakika. Pale unajua inakuwaje? Tukishafika pale na vyandarua vyetu 1000 tunaenda sisi tunavisambaza wenyewe. Yaani wewe huko wewe kaa subiri tu na nini yako, malipo yako tu. Kazi yote tunafanya sisi. Haya. Ngoja huyo yupo. Yupo, hebu ongea nayo mama mwenzio ili akueleweshe.
Halo, habari? Ni hivi nikwambie mwanamke mwenzangu, ni kwamba huu mradi umetoka Irani, ushamfahamu? Ni kwamba umeletwa pale Muhimbili pale kama vyandarua 1000 hivi. Mimi natoa 400,000 na bosi wangu atoa 400,000. Huu mradi nikwambie, yani sie tumeshakuja kuwa matajiri sasa hivi. Wallahi mimi nakwambia, ushanifahamu eh? Ushanifahamu lakini ewa, yani nakwambia ukitoa wewe 400,000 na mimi 400,000 na bosi 400,000, basi tumeshamaliza. Ehe, vyandarua vipo 1000. Hebu ongea na bosi wangu hapa.
Dada. Yani ni uhakika kama hivyo alivyokuambia mwenzio. Hapo ni mama, yani ni mtu mzima, sio binti mdogo mdogo. Au nikupe akueleweshe tena zaidi. Umemwelewa? Sawa sawa. Basi sasa wewe cha kufanya hapo, wewe tuma, yani wewe ukituma tu wewe huku nyingine zipo za kwetu. Jina linatokea Saidi Zito. Haya haya dadangu, haya. Uhakika, uhakika. Haya.
Wewe mzee na sauti nzuri.
Oya, ikitiki. Ikitiki.
Eh?
Wewe tulia basi. Omba dua, omba dua.
Wewe mzee na sauti nzuri. Unajua kanisisimua.
Acha ujinga wako.
Acha ujinga bwana wewe. Unaleta mambo ya ujinga. Mtoto mjinga huyu.
Achana naye bwana. Baada tupige dua hela ingia hapa.
Eti. Chuma hicho.
Ah.
Chuma hicho.
Taita.
Niambie.
Poa.
Niambie mzee mwenzangu. Ndugu yangu mimi si nikatuma message, ile message moja kwenda kwa watumia. Ilirudi mitusi. Yaani kwa vipi? Hata unajua katika watu watumia nimepata kama watu 6 7 hivi. Wengine wakwambia wale mitusi.
Walobaki watu wameishusha.
Kuna mmoja katukania mpaka mama yangu. Mwingine katukania baba yangu, kaja mwingine huyo akamtukana mpaka shangazi yangu.
Kuna deki.
Yaani yule shangazi yako alokuwa kijijini.
Karatusi. Sasa hao unawapigia ukipokea mitusi. Kuna wengine mpaka message, ukipiga message unatuma mitusi. Wanashtuka.
Kwa kuna watu wana hasira mbaya.
Kwanza kuna message hapa. Angalia nini? Hiyo nini?
Message. Hii hela. 800,000.
Sasa hiyo kwenye hapo sasa hapo
Hiyo 800,000 imeingia.
Laki nane kanasa mtu. Mtu nimempeleka peleka amenasa leo chombo. Leo bosi mimi leo.
Umepoa!
Leo mnanisafisha leo. Leo tajiri mimi leo. Sasa hiki chuma nimemwambia unaongea na mtaalamu. Kutoka wapi? Nikamwambia hii Sumbawanga. Mimi nakupiga radi ya mgongo inatembea radi ya mgongo. Nikamjaza nikamwambia sina watoto wawili, akasema ndio. Nikamwambia una matatizo wewe.
Kaja kaisha.
Hivi ninavyokuambia hapa kuna kitu nimeuliza. Anapiga simu.
Anapiga.
Kwanza naifanya kama nalemba hivi. Halo. Sasa kama nilivyokueleza ushatuma 800,000, sawa? Alafu sasa kwa sababu hapa kuna mgonjwa tunamtibia hapa, ni kama akapandisha mashetani. Kwa hiyo tuko natoa tiba mpaka nilivyokueleza. Sasa kama nilivyokueleza wewe una matatizo. Si una watoto wawili wewe? Na huyo mpenzi wako una shida shida hivi eh? Na wewe unapenda sana vikoba wewe. Sasa haya matatizo yote hapo nyumbani kwenu mna chombo chochote electronic hivi nini? TV mnayo? Hamna. Kingine pasi ya nini?
Achana na pasi. Redio mnayo? Hiyo hiyo redio. Sasa matatizo yote ya ndugu zako, rafiki yako, maasidi wanaokuchukia, wote utasikiza kwenye redio. Kwa hiyo njoo na redio. Sawa, wewe njoo na redio, nitakuelekeza njoo Mkunguni. Kwa hapo ndo kuna bado kuna wagonjwa na mazabu ndo watu nani wanatambika tambika hapa. Sasa ukimaliza tu, yani ukimaliza na kuhakikishia nitakutatulia matatizo yako yote, utakuwa na amani na mtakuwa na amani vizuri kabisa. Sawa sawa. Haya. Nakusubiria Mkunguni. Haya. Unajua kila siku watu wanatapeliwa, lakini watu hawasikii.
Mzee wewe.
Na akija kama hivi unapiga.
Unamwona huruma ndugu yako.
Unamwacha mtu uzito, unamwacha mtu ndugu yako. Kwa sababu wewe ile ni message unaona unavyovumilia. Unakula mitusi matapeli wewe.
Mwenzetu vipi tena na redio?
Yaani mimi dadangu ungeniacha tu.
Nikuache vipi tena?
Yaani mimi ungeniacha.
Kuna shughuli.
Yaani dadangu nikwambie kitu. Mimi matatizo yangu yote kwa mtaalamu ninapoenda ndo naenda kuyasikiliza huko kwenye redio.
Sasa mtaalamu anaingilianaje na redio tena?
Nimechoka maisha kimaskini dadangu, niache na uzuri wote nazekia nyumbani sitaki.
Wewe msubiri kwanza. Kamusa! Kamusa njoo kimbia! Wewe Kamusa! Hebu wahi wewe. Wewe ndugu huyo akachukua redio ananiambia anapeleka kwa mtaalamu, sio ni mtaalamu gani tumfuate.
Mtaalamu?
He, wahi.
Wewe.
Wewe Doris, wewe. Wewe Doris, simama bwana.
Alo.
Umefika? Sasa hapo utamwona kijana kasimama. Atakuja kijana kasimama hapo ehe. Mbona umekuja tatu? Atasimama ile redio mpatie yeye, afu mimi nakuja hapo. Kukuelezea matatizo rasmi. Haya. Haya. Wewe sio wale.
Ndio wale wale, si yule kashika redio yule.
Mbona watatu? Mbona watatu yule dada?
Cha muhimu akapokelewe tu basi.
Mlewa. Mlewa nenda.
Mimi niende kule.
Nenda kachukue.
Nenda.
Mzito singeenda.
Sina kufundisha kazi, tunafundisha kazi.
Nenda wewe. Sasa si dogo.
Alo mrefu kama polisi yule. Sio polisi yule.
Sasa hamna polisi pale.
Yule mrefu
Polisi wapi?
Sikiliza.
sio polisi yule.
Wewe nenda pale kasimame.
Sasa wewe unaogopa polisi wewe kijana mzima namna hiyo bwana?
Na natambulisha mpaka jina akujue Mlewa. Ukimwambia mimi Mlewa anakupa ile redio.
Nenda.
Mzito sana.
Acha uoga.
Hebu nenda basi. Wewe tunakufundisha kazi.
Nenda bwana wewe, mbavu zote hizi unaogopa polisi.
Alafu wewe Mlewa mbio unazo, una mbio.
Nyenga nyenga nenda bwana.
Kuna mawe unaogopa nini? Ukiona kimenuka tu kimbia huku usije huku. Huku hatuna mbio huku.
Usiwalete. Usiwalete.
Nakuja.
Usije huku.
Wewe kikinuka kweli sije
Wewe acha ujinga wako, usiwalete.
Kule kule malizia.
unakuja. Nenda bwana.
Wewe simama subirie pale. Mwambie wewe ndo mwende mlengo mgeni mwenyewe chukua redio ondoka. Sawa? Mimi nakusikizia hapa.
Na nenda, nenda.
Hebu tuelezee vizuri kwanza.
Ile redio unapeleka.
Jamani, mimi sio mtoto mdogo. Mtu mzima na akili zangu timamu. Matatizo ndo yananifanya mimi mpaka nihangaike jamani.
Wewe ile redio tunasikilizaga mpira. Wewe unaipeleka wapi? Matatizo gani yanakufanya uchukue redio?
Kwa mtaalamu.
Afu kwenye matatizo yako kwa nini?
Yaani mtaalamu anahusika vipi na redio?
Kaka, wewe unaitwa nani?
Leo.
Mleo. Ndio wewe shika. Shika.
Mimi namshikia.
Sawa, shika. Si amesema nimsubiri hapa.
Namshikia. Wewe.
Haya, sawa.
Hivi uko serious matatizo yako?
Kaka nenda. Mimi hawa namalizana nao ndugu zangu hawanishindi. Jamani.
Inaondoka.
Jamani. Subirini.
Wewe.
Redio kitu gani? Mimi nakuja kupata hela nyingi zaidi ya redio, nitanunua hata 10 mimi.
Wewe Dorisi wewe. Lady, kwa nini wewe usichukue vitu vyako ambavyo umenunua kwa hela yako, ukaenda ukapeleka kwa huyo mtaalamu wako? Kwa nini uchukue kitu ambacho amenunua kaka?
Kwani redio hicho si kakangu mimi si ulisi wetu wote? Kwani kakangu si ndugu yangu? Kwa hiyo cha kwake cha kwangu.
Sasa mimi nauliza hivi, hii redio inakusaidia kitu gani?
Ndio nasubiri sasa kwa mzee hapa akasema yeye mimi matatizo yangu yote nitasikia kwenye ile redio na matatizo yangu yataisha na kuanzia tunakuwa matajiri. Mbona mnielewi?
Sasa anasikilizaje kwenye redio wakati redio imeondoka?
Inawezekana kweli.
Kweli?
Inawezekana labda wataalamu
Mimi hata siamini kwa kweli. Yaani kwa kweli msiniingize kwenye huu mtego, yaani sielewi kabisa.
Alo.
Mimi nakupigia, sina kupigia, sina kupigia, sina kupigia.
Vipi? Alo? Kaniambia ananipigia.
Twende basi tukasome pale kwenye kivuli hata.
Labda atakuwa yuko busy jamani, mimi jamani niacheni. Mimi mbona naweza kuyamudu haya yote na ya stop. Nyie subirini hapa mkwanja. Eh?
Hebu tafute kivuli.
Ah. Oh, redio zitakuja zaidi ya hizo, tulieni. Mimi mwenyewe ndo mastermind.
Halo.
Wewe mzee. Redio umenipa. Sasa sikia. Zima simu alafu hapo toeka kimbia. Usikae hapa.
Ah, tulia basi. Ah, siwezi haya.
Unasema.
Amesema sijui alichukua simu nizime simu, eti niseme nizime simu tena.
Kashachukua lakini. Kwa ajili ya nini sasa? Kama yeye kashachukua hapo si kesi ishaisha hiyo.
Sasa vita sana vipi? Sasa nizime simu.
Si alete tu.
Kesi ishaisha hiyo.
Mama. Mbona amekuja
Usimuone nani? Wewe mwenyewe hujamuona hapo wewe unamuonaje?
hapo?
Tulia, mbona wasiwasi?
Hebu tusimame hapa kwenye
Ah, ile safari.
Hawatoki.
Ah. Si unaona sasa game inavyokwenda?
Hawatoki.
Wewe?
Yaani apokei.
Wanasema si kuimba sikupokezana.
Unajua makubaliano yenu sasa ndio utuambie makubaliano yenu yakoje?
Amani ilitoka huko ikaja amani hapa na imetawala. Kisiwa cha usuluhishi hiki.
Yaani matatizo yote
Yanaisha.
Sasa unawaulizana.
Unamuuliza ameona mtu
kwanza tunachopenda
Yaani inakuwa hamna nani, hamna kitu.
Na uzuri mzee mwenzangu, ukionaga migogoro si mara nyingi unaisuluhishaga wewe migogoro yote.
Na tena unauliza.
Wewe si mjumbe.
Unauliza. Unauliza.
Wa mifumo kodi.
Samahani jamani.
Sasa.
Kwema.
Kwema.
Kwema kwema.
Shikamoni.
Ma.
Shikamoo.
Ma. Karibuni.
Safi. Jamani, nilikuwa naomba niulize kidogo. Ndio. Sisi tumetokea hivi. Sasa kuna jamaa tumepishana naye hapa amevaa nguo nyeusi.
Kwanza samahani. Kwanza tutambuane kwanza wewe ni nani?
Hiyo muhimu.
Kwa sababu unakuja sehemu kama hizi ni ujitambulishe kwanza.
Hiyo muhimu.
Aha.
Au sio?
Muhimu hiyo.
Hawa dada zangu, mimi naitwa Musa.
Ndio.
Ehe, sasa tulikuwa tunatokea nyumbani.
Na sisi tunatufahamu. Utujue. Sasa ujitambulishe. Na sisi mtuulize sisi ni tutambulishe.
Mimi si mzee msuluhishi bwana.
Msuluhishi.
Na suluhishi.
Mimi bwana naitwa Tutu mzee wa amani. Na wewe?
Mimi Zito kijana wao.
Endelea.
Basi nashukuru jamani. Kwa hiyo kuna jamaa tumepishana naye hapa amevaa nguo nyeusi hivi. Si ndio?
Leo hii.
Leo.
Sio leo, sasa hivi.
Sasa hivi.
Muda huu.
Sasa yule jamaa inaonekana huyu amepewa maagizo ampe redio yule.
Ndio.
Kaka sio redio tu, mimi huyo mtu nimemtumia hadi 800,000.
800,000?
800,000?
800,000 tena?
Yaani mimi kaka naona kama mimi mwenyewe yani nimechanganyikiwa hapa.
Hii ng'ombe.
Wewe 800,000 imekuwaje tena?
Yaani kaniambia ile 800,000 ndio tiba ya kwanza. Kule yeye afanye mambo yake. Umenielewa? Alafu ile redio ile nikija nayo mimi matatizo yangu yote, shida zangu zote nitazisikiliza mule kwenye redio.
Ametapeliwa, ametapeliwa mjini hapa.
Jamani kweli.
Sasa kweli 800,000?
Sasa mganga gani jamani, mganga anataka 800,000 na redio jamani.
Na redio
Watu wanakuagizaga kuku.
Ushazoea.
Redio ya nini?
Au ndo nani waganga wa AI hao.
Mimi hata sielewi kaka.
Sasa redio mtu usikilize matendo kati redio watu wanasikiliza mpira. Wanasikiliza taifa habari. Kapigwa huko.
Yaani
Hapo kwa sababu kuna waganga pia wa ChatGPT. Kuna waganga pia.
Kitu kingine yani. Yule jamaa amefika pale amechukua redio. Yaani nimejishangaa nimepigwa na bombowazi hata sijamfanya chochote.
Matapeli hao, matapeli hao.
Wale watakuwa wachawi.
Matapeli. Kwa 800,000.
Kaka inaita simu yake.
Inaita?
Si matapeli ni matapeli tu sio nzuri.
Yaani.
Bwana hapo alisema yule.
Anakata.
Anakata simu. Hebu piga tena. Au unapiga namba tofauti?
Ile ile jamani hapa.
Alafu sasa hiyo mimi nilikuwa nafikiri sasa hiyo haiishi mpaka iishi.
Hem, subirini kwanza.
Hapo tayari hapo.
Ni kama inaita.
Inaita hapa jamani.
Ngoja. Kuna simu inaita. Sikia, kuna simu inaita.
Wapi?
Wewe mzee msuluhishi.
Bwana wewe sikiza, ngoja Wapi?
Si hapa simu inaita.
Ni simu yangu hii hapa bwana, simu yangu.
Anakaa na wezi jamani.
Mimi sio mwizi.
Acha.
Wewe baba. Subiri kwanza bwana.
Sio simu yangu nakwambia.
Wanakuwa atakuweka. Atakuweka. Lakini anaupoza.
Huku, twende huku, unaenda wapi? Twende huku. Hata huko unaenda wapi?
Ah, shatushtukia.
Ishakuwa zake.
Twende, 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 watatua.
Haki ya Mungu.